Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Sasa hii kuwashukuru kwa kunikaribisha katika hadhara hii. Kwa kweli nimefurahi sana, na mimi kwa miaka ya nyuma nilikuwa kama wanafunzi kama wale wa madrasa. Kwa hiyo imenirudisha mbali sana, nimekumbuka mbali sana na madufu na nini. Asanteni sana. Kwa napenda kuwahusia nyinyi pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu na tusiache kusoma Qurani na kusoma dini. Sisi halmashauri tunatoa mikopo ile ya asilimia 10 kwa wanawake, watu wenye ulemavu na vijana. Sasa wanawake tumependelewa zaidi. Makundi ni matatu: wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Kwa hiyo mwanamke unaweza kuanguka kwenye kundi lolote. Mwanamke ukawa kwenye kundi la wanawake, mwanamke ukawa kwenye kundi la vijana, mwanamke ukawa kwenye kundi la watu wenye ulemavu. Kwa hiyo wanawake sisi tumependelewa, tufuate ile mikopo ya halmashauri, na ile mikopo haina riba. Ukikopa 1000 unarudisha 1000, ukikopa 100,000 unarudisha 100,000. Huongezi chochote, huongezi riba, unarudisha kile ambacho umekopeshwa. Mikopo kuna mwaka mmoja, miaka 2, unakuja wewe mwenyewe tu pale mnasajili kundi, mnapata mikopo. Mikopo ipo jamani. Wakina mama mjitokeze, mchukue hii mikopo, ipo kwa ajili yenu nyinyi, ili muinue familia, mjiinue kiuchumi, wakina mama wenzangu. Sawa jamani? Utendaji kazi wangu, miongoni mwa vitu ambavyo nakumbwa navyo ni kuhakikisha kwamba natenga na kutoa fedha kwa ajili ya mikopo ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Kwa hiyo mikopo ipo kwa ajili malezi kwa ujumla, ili tuwalinde watoto wetu dhidi ya ukatili wa kijinsia. Tumesikia sana kuna ukatili wa kijinsia, ubakaji, ulawiti katika maeneo mbalimbali, tunasikia kwenye vyombo vya habari wanatangaza. Kwa hiyo sisi wakina mama tujue watoto wetu wako wapi. Ikifika saa 12 mtoto ameenda shule, amerudi, ameenda madrasa, amerudi, mama unatakiwa ujue mtoto wako yuko wapi. Sio tu kuuliza saa yuko huko na wenzake, hujui yuko wapi. Sawa, unaweza kukuta unahitaji kiberiti saa 1, labda kiberiti imekuishia, unamtuma mtoto nenda kanipatie kiberiti saa 1, saa 2, lakini unajua kabisa mazingira kutoka pale kwako mpaka kufika kule dukani kuna maeneo hatarishi hapa njiani. Hatusemi watoto wasitumwe, lakini pia lazima na wewe ujue, ujiongeze, na mtume mtoto wangu usiku kwenda wapi na kuweka kwenye mazingira gani. Kwa hiyo tufuatilie watoto wetu wanacheza wapi, wanacheza na nani, na tupate muda. Wakati mwingine unamuuliza tu kwa upendo, hey, leo ulikuwa wapi? Nilikuwa shuleni au mtaani. Umecheza na nani? Na fulani. Mnacheza vitu gani? Ili ujue marafiki wa watoto wako. Unatakiwa ujue marafiki wa watoto wako, kusema ukweli, uwajue marafiki wa watoto wako. Hata kama kuna shida yoyote inamtokea mtoto, unajua unaanzia. Tusiache.